Karibu mtazamaji kwa taarifa hizi kikamilifu. Mimi ni Caroline Kimwele naye mtangazaji kwa lugha ishara ni Macrin Achieng. Huku serikali ikipanga mikakati ya kuzuia kuenea kwa kipindupindu nchini, watu wanne wamefariki kutokana na ugonjwa huu kaunti ya Garissa. Kufikia tarehe 27 Novemba, jumla ya visa 372 viliripotiwa katika kaunti hii, cha kwanza kikiripotiwa katika kambi ya wakimbizi ya Hagadera. Kipindupindu ni ugonjwa unaompelekea mgonjwa kuendesha ambao unasababishwa kutokana na mtu kula chakula kichafu au kunywa maji machafu. Kisa cha kwanza cha kipindupindu kiliripotiwa katika kaunti ya Kiambu katika hafla ya harusi mnamo Oktoba tarehe 8 mwaka huu na kuenea katika kaunti nyingine nchini kama vile Garissa, Kajiado, Machakos, Meru, Murang'a, Nakuru, Nairobi na Uasin Gishu. Viongozi katika kaunti ya Garissa tayari wamewahamasisha wadau mbalimbali katika juhudi za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa kipindupindu ambapo tayari watu wanne wamefariki.
We have 372 cases that have been reported so far, and unfortunately we had 4 deaths actually that have been recorded. And we are also having some sporadic cases that are being reported.
Kufikia sasa visa 372 vya kipindupindu vimeripotiwa katika kaunti ya Garissa, cha kwanza kikiripotiwa katika kambi ya Hagadera kabla ya kuenea katika maeneo mengine ya kaunti hiyo. Hagadera imeripoti visa 160, Dagahaley visa 87, Ifo visa 52, Saretho visa 10 na Kambioos kisa kimoja. Kulingana na viongozi hawa, visa pia vimeenea katika maeneo kama vile Bula, Madina na Madogo katika kaunti jirani ya Tana River.
Leta watu watano, bibi yangu na watoto yangu watatu na dada yangu. Kufika hapa, serikali amesema mnunue dawa.
Siku ya Alhamisi mtoto saa 10 usiku, saa 10:30 usiku alianza kuhara na kutapika. Kuanza kutapika nikamleta hospitali Madogo. Kutoka hapo akashinda hiyo siku ya Alhamisi mzima. Hasa ndio kufikia Ijumaa asubuhi saa 2 ndio akaaga dunia.
Wito hata hivyo umetolewa kwa wakaazi kuzingatia usafi katika juhudi za kudhibiti kuenea kwa ugonjwa huu, maana unaenea kwa kasi. Machifu na wazee wa mitaa pia wamehimizwa kujiunga katika kuhimiza wakazi kuzingatia usafi.
Tunatoa wito kwa wale wengine wote ambao labda wako na sisi waendelee kutupatia usaidizi, kwa sababu tunahitaji madawa, tunahitaji extension officers ambao watatembea kule nyanjani kuhamasisha wananchi. Kwa hivyo kwa upande wetu tumejitolea na tumeagiza Deputy County Commissioners wakishirikiana na machiefs, assistant chiefs wetu.
Kufikia sasa mlipuko huu umedhibitiwa katika kaunti za Nakuru na Uasin Gishu. Caroline Kimwele,